Kama ambavyo mnafahamu, tumekuwa na mkutano wa jukwaa la mashirikiano baina ya China na Tanzania ambalo kwa mara hii limefanyika kwa ngazi tatu. Tulianza na ngazi ya senior officials, maofisa wakuu, tukaja ngazi ya mawaziri na hatimaye tukamalizia kwenye ngazi ya kilele, kwa maana ya wakuu wa nchi na serikali upande wa Afrika na China. Jukwaa hili linatokana na mashirikiano makubwa ya China na Afrika, mashirikiano ya kihistoria ambayo yameanza tokea miaka ya mwishoni mwaka 50 na miaka ya 60. Tokea kipindi cha kutafuta uhuru upande wa Afrika na baada ya mapinduzi ya hapa China. Kwa upande wa Tanzania, uhusiano wetu na China ulianza mwaka 64, siku ile ile ambayo tulianzisha taifa linaloitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio siku ambayo tulifungua uhusiano wa kibalozi na China. Kwa hivyo mwaka huu tumesherehekea mwezi wa April mwaka huu 2024, tumesherehekea miaka 60 ya muungano wetu wa taifa letu la Tanzania, lakini pia siku hiyo tulisherehekea miaka 60 ya uhusiano wa kidiplomasia na China. Uhusiano huu miaka 60 hii imekuwa ni mashirikiano makubwa, mashirikiano kwa upande wa kijamii, mashirikiano kwa upande wa kisiasa, hasa vyama hivi ambavyo vilikuwa ni vyama vya ukombozi, chama cha ukombozi kwa upande wa taifa la China na vyama vya ukombozi kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeshirikiana sana kiuchumi katika kipindi chote hiki, kwa maana ya kwamba Tanzania imekuwa mshiriki mkubwa wa biashara na China. China imekuwa ndio mshiriki mkubwa zaidi kwa biashara kwa Tanzania, ndio the leading trading partner. Lakini vile vile mwaka jana, mwaka 2023, tumefanya biashara baina ya China na Tanzania ya takriban dola bilioni 9, maana yake ni bilioni 8.7. Na China kwa miaka ya karibuni imejitokeza kuwa ndio chanzo kikuu cha mitaji ya uwekezaji binafsi kuja nchini Tanzania. Kwa hiyo ni mshirika mkubwa wa kiuchumi. Tunashirikiana vile vile kwenye kubadilishana watu, hasa sekta ya elimu. Kuna Watanzania wengi ambao wanapata elimu ya juu hapa China, kuanzia ngazi ya shahada ya kwanza, shahada ya uzamili na shahada za uzamivu. Kwa hiyo China sasa hivi imekuwa ndio kimbilio kwa Watanzania kwenye kupata elimu ya juu. Tunabadilishana watu kwenye upande wa utalii, ingawa bado kuna fursa ya kujiongeza sana, bado idadi ya watalii ambao wanakuja Tanzania kutokea China sio kubwa. Lakini tunabadilishana vile vile uongozi wa juu. Kutokana na urafiki wa nchi mbili hizi, viongozi wa juu wamekuwa wakitembeleana. Safari ya kwanza kabisa ya baina ya viongozi ilianzia mwaka ule ule 64. Mheshimiwa aliyekuwa makamu wa pili wa rais wakati huo marehemu Mzee Rashid Kawawa alitembelea China mwezi wa Juni mwaka 1964. Safari hii ilifuatiwa na safari ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere kutembelea Jamhuri ya Watu wa China mwezi wa pili mwaka 1965. Na katika ziara hiyo ya baba wa taifa ndipo kipindi ambacho Tanzania ilifungua ubalozi wake hapa China. Kwa hiyo na viongozi takriban wote waliofuata viongozi wa Tanzania waliwahi kutembelea China wakati wakiwa madarakani, na hii limeendelea, na ziara ya mwisho ya kitaifa ilifanywa na Mheshimiwa Rais wa sasa hivi Dr. Samia Suluhu Hassan mwezi wa Novemba mwaka 2022 kwa kutembelea hapa China. Na katika ziara hiyo moja ya mafanikio makubwa ilikuwa ni kukubaliana kuinua hadhi ya mashirikiano yetu kufikia ngazi ya juu kabisa ambayo tunasema ni Comprehensive Strategic Partnership Cooperation, kwa mashirikiano ya kimkakati kwa ngazi ya juu na katika nyanja zote. Hiyo ndio historia ya mashirikiano yetu. Tumebaki kuwa na mashirikiano ya kidugu na yanaendelea. Tumemaliza miaka 60 ya kwanza. Wenzetu wa China wanaichukulia miaka 60 kama ni mzunguko muhimu katika historia yoyote. Kwa hiyo tumemaliza mzunguko huu, tunakuelekea mzunguko wa pili, tunataraji kuwa na mafanikio mengine makubwa zaidi. Tunakoelekea sasa ni kujiimarisha zaidi kwenye uchumi. Miaka 30 40 iliyopita China imebadilika sana, hasa upande wa uchumi, na tumekubaliana katika mkutano huu wa FOCAC, katika mikutano mingine ambayo ilikuwa zaidi upande wa bilateral, Mheshimiwa Rais na viongozi wa hapa, kwamba tunakokwenda sasa China itaimarisha zaidi mashirikiano na Tanzania na hasa kuifanya Tanzania ndio kituo cha mfano cha mashirikiano ya China na Afrika. Kwa hiyo Tanzania tukae vizuri upande wa uchumi, upande wa uwekezaji, upande wa biashara, upande wa viwanda, katika eneo la kilimo, Katika upande wa madini na uchakataji wa madini. Kwa hiyo tuko vizuri kwa ujumla. Asanteni sana.
Rais Xi Jinping ametangaza maeneo 10 ya ushirikiano kuelekea huko mbele. Na maeneo yote kwa kweli ni maeneo ambayo yapo ndani ya ajenda za maendeleo za Tanzania. Moja ya maeneo haya ni pamoja na miundombinu, elimu, ushirikiano katika viwanda, uwekezaji, biashara. Kwa mfano, Rais Xi Jinping ametangaza kwamba anakwenda kufungulia soko la China, kuingiza bidhaa hapa zitakuwa hazina ushuru kwa 100%. Hii ni fursa kubwa na haijawahi kutokea. Hakuna taifa yote kubwa duniani ambalo limewahi kufungulia soko kwa kiwango hiki. Na kama mnafahamu, soko la China ni soko kubwa sana katika bidhaa za Afrika na ikiwemo Tanzania. Kwa hivyo hii ni fursa kubwa, na sisi tutaenda kuhamasisha wafanyabiashara watumie fursa hii. Lakini jambo la pili kubwa ni kwamba ili kutekeleza mipango ambayo Rais wa China ametangaza, ametenga shilingi dola za Kimarekani bilioni 50, takriban trilioni 135 za Kitanzania, ambao ni karibu uchumi wetu wote. Kwa hiyo ni fedha nyingi, na amezigawa fedha hizi katika makundi makubwa matatu. Dola bilioni 29 zinakwenda kwa njia ya mkopo, dola bilioni 11 itakuwa ni kwa njia ya msaada, na dola bilioni 10 ni kwa ajili ya uwekezaji, makampuni ya China kuja kuwekeza Tanzania, ambao tumeshalifanya haraka sana iwezekanavyo. Mimi jana nimeshawaagiza tume ya mipango waweke utaratibu na mpango wa haraka sana namna ambavyo Tanzania itatumia fursa hii, kwa sababu tusipochangamka hizi fedha zinakwenda bara lote la Afrika. Kwa hivyo kuna kazi kubwa sisi ndani ya Afrika na kila nchi kupambana kuzipata hizi fedha. Lakini jambo la pili ambalo nimelifanya ni kwamba kituo chetu cha uwekezaji tumekiagiza na kukielekeza kwamba hizi dola bilioni 10 ambazo zimetengwa kwa ajili ya makampuni ya China kuwekeza Tanzania, sisi lengo letu ni kwamba tupate angalau theluthi moja katika dola bilioni 10. Kwa hivyo na wenyewe tunaweka mpango maalum namna ya kuvutia wawekezaji wakubwa kutoka China kuja Tanzania, na tayari jana tumeshakutana na baadhi yao, tumeshaanza kusaini mikataba, na leo Mheshimiwa Rais anakutana na baadhi ya wawekezaji wakubwa. Kwa hiyo tunaamini hii ni fursa kubwa katika maeneo yote ya maendeleo ya Tanzania, hususan katika maeneo ya uchumi, iwe ni uwekezaji, iwe ni biashara, iwe ni viwanda, iwe ni elimu, iwe ni teknolojia. Maeneo yote haya yamekuwa covered. Tunashukuru, ni mkutano muhimu, umekuwa na mafanikio makubwa sana, lakini kwenda mbele ni namna Watanzania watakavyochangamka kwa maana ya serikali pamoja na wafanyabiashara wetu. Sisi kama serikali tumejipanga vizuri sana. Tuwaombe wenzetu wafanyabiashara wajipange, wachangamkie fursa hizi hasa za kufunguliwa soko. Ni fursa kubwa sana, na kama tutachangamka itakuwa tu ni maneno kwenye makaratasi. Wenzetu mataifa mengine 53 yanaweza kafaidika, sisi tukarudi nyuma, na kwa kweli hatutakubali, kwa sababu Mheshimiwa Rais ametuheshimisha sana. Na la mwisho nataka nichukue nafasi hii kwa kweli kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo ushiriki wake umetuheshimisha sana. Ni miongoni mwa rais wachache kabisa waliopewa fursa ya kuongea jana kwenye mkutano huu akiwakilisha kanda ya Afrika Mashariki, na ameongea vizuri sana, hotuba yake imepokelewa vizuri. Kwa ujumla wake, uwepo wa Mheshimiwa Rais katika mkutano huu umeheshimisha nchi yetu sana, na tunamshukuru. Na sisi baadhi yetu tunajisikia kwamba ni furaha kubwa na heshima kubwa kwamba tumekuwa sehemu ya ujumbe wake. Mwisho ni wahakikishie Watanzania kwamba tumejipanga vizuri sana. Hakuna taifa lote duniani ambalo liliendelea bila ushirikiano na taifa lingine. Tunaona China imepiga hatua, lakini China imepiga hatua pamoja na jitihada zao miaka ya 70, miaka ya 80, miaka ya 90 walifanya hivyo kwa kuvutia uwekezaji mkubwa kutoka Marekani na mataifa mengine. Tumetoka juzi South Korea. South Korea imeendelea sana, lakini ukweli ni kwamba South Korea imeendelea pamoja na jitihada zao ni kwa ushirikiano na mataifa mengine ikiwemo China pamoja na Marekani. Kwa hivyo sisi kama Tanzania, kama bara la Afrika, ushirikiano na mataifa makubwa kama China kiuchumi ni fursa muhimu sana ya kuchagiza juhudi zetu katika maendeleo, na sisi tupo tayari kuzitumia fursa hizi kwa ajili ya kupiga hatua kubwa zaidi kuelekea mbele, hususan katika kipindi hichi ambacho tunaandaa dira ya taifa ya maendeleo kuelekea mwaka 2050.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi Wenye weledi wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.